Wote wa kata hii ya Uwanjani, asanteni sana kwa kazi nzuri. Tumeitikia wito, tumefanya usafi kwenye maeneo yetu vizuri sana, hongereni sana. Lakini la kupendeza zaidi, wakina mama ndio mmejitokeza kwa wingi kuliko wanaume. Na wapongezeni sana wakina mama. Wanawake oye! Wanawake mnaweza. Safi sana. Hii inaonyesha kwamba nyie wakina mama ndio mnaokaa nyumbani muda wote, mko kwenye kaya, usafi nyie ndio mnaofanya kuliko wakina baba. Na ndio maana mmejitokeza kwa wingi sana leo kufanya usafi kuanzia kwenye kaya zenu na maeneo mengine yote ya wazi. Leo kata ya Uwanjani imependeza kweli kweli kwa sababu ya kina mama. Kwa hiyo nawapongeza kwa jambo hili. Lakini sasa usafi huu isiwe mpaka mkurugenzi aseme, isiwe mpaka mheshimiwa diwani aseme, isiwe mpaka mtendaji wa kata. Iwe ni sehemu yetu ya maisha ya kila siku. Isisubiri Jumamosi. Isisubiri Jumamosi. Pale kwenye kaya yako, kwenye maeneo yako, safisha kila siku, safisha. Usisubiri mpaka Jumamosi ndio ufanye usafi. Viroba vyenye uchafu mmeshapangiana hapa utaratibu kwa wiki. Nimepata taarifa hapa ni mara mbili kwa wiki gari linapita kuzoa viroba. Kwa hiyo viroba visisambae ovyo. Zingatia zile siku ambazo mmeshaelekezwa za kutoa viroba ili gari lipite liweze kuchukua huo uchafu kwenye viroba na kupeleka dampo. Lakini sasa kwa sababu kata hii imekuwa na uchafu mwingi sana umesambaa, na tumeamua kufanya operation ya usafi kweli kweli, nimeelekeza kwa mtendaji wa kata, nitatoa gari langu lori leo, nyie mweke mafuta kwa gharama ile ambayo mnatoa tozo ya usafi, lipite liondoe viroba vyote vya uchafu kwenye kata hii. Kwa hiyo lori litakuja hapa la halmashauri, hii kata iwe safi kabisa, nisisikie tena tatizo la uchafu umezagaa ovyo, marundo ya uchafu yamezagaa ovyo. Gari litakuja hapa, litashinda hapa, liondoe uchafu wote, tuanze upya. Atakaye kiuka sasa ni faini kwa mujibu wa sheria ya usafi na mazingira.
Kazi nzuri ambayo tumeifanya hapa uwanjani leo. Sisi kama halmashauri tunakuja hapa, lengo letu kubwa ni kutoa elimu, kuhamasishana, ili sasa hiyo elimu ukae nayo wewe mwisho wa siku, kila siku, kama alivyokwenda kusema mkurugenzi wangu, unapoishi huko majumbani kwetu, tuwe na tabia ya kufanya usafi wa mara kwa mara katika mazingira tunayoishi. Naomba hili nilikemee, tusianze kuingiza siasa kwenye jambo la usafi. Usafi unaanza na mimi, mwisho unakuja na wewe, mwisho wa siku kata yetu ya Uwanjani inakuwa safi. Kuanzia leo, napenda sana kuiona kata ya Uwanjani viroba viroba huko vya taka visirudie tena, visiwepo tena. Kuanzia leo, mtendaji wangu wa kata na watendaji wa mitaa kwenye eneo letu la Uwanjani na maeneo mengine, tukipita sisi kufanya operation kama hii, hakikisha sasa unatembea kwenye lengo ambalo umeshaelimika. Waarike, tutaendelea na usafi kwenye maeneo yetu, lakini wiki lijalo sisi kama halmashauri tutakuwa kata ya Mpemba.
Kwa nia njema na kwa mafanikio makubwa kama haya, tunaamini tunakwenda kukomesha hali ya uchafu kwenye kaya zetu, si ndio jamani? Hapa leo Mheshimiwa Rais kwisha kumuunga mkono. Kwa hiyo Mungu abariki sana.
Nimesimama pia kwa niaba ya wazee wa mji wa Tunduma kwa swala hili, viongozi pamoja na mkurugenzi wetu wa halmashauri yetu ya mji wa Tunduma. Kwanza tukushukuru sana kutokana na mnyororo wa uongozi kuanzia Samia, Samia oye! Kuanzia Samia mpaka viongozi wote pamoja na wananchi. Mimi kwanza nishukuru sana ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Tunduma, wilaya ya Momba na mkoa wa Songwe kwa ujumla, kutokana na miradi ambayo serikali inatuletea na hususan vituo vya afya, shule, madarasa yanajengwa, tunayaona. Kwanza kwa hilo sisi kama wazee wa mji wa Tunduma tunashukuru sana. Ni vizuri sana tukawa mfano vizuri katika kujenga tabia ya usafi, sio mpaka viongozi wetu watusukume sukume. Jamani, naombeni hili kwamba tujenge tabia ya usafi kama viongozi